Juzi amekuwa Dubai manze, I don't know.
Japan.
Honestly, Mr. President, si kwa ubaya. You see, sometimes you speak and you say, "Oh, opposition people are speaking," but I'm asking this. Kwako kunaungua. Huku watu wanalalamika, watu wameungua Embakasi. Huku kumekaa aje? Manze, huwezi kae kwako.
Na hiyo ilikuwa plan ya kumaliza watu Azimio.
Utulize. You see, do you imagine? I'm expecting president, kumekuwa na fire tragedy, kumekuwa wasichana wamekuwa wakiuliwa the entire month, watu wanakuwa wakicomplain about high cost of living. I'm expecting the president to stay in his country and at least stabilize everything. Manze, you wake up in the morning and you hear the president is in Dubai, the president is in Italy.
Ala, amechomoka.
Ah, mtalii ako South Africa. Aye manze.
Amechomoka na
Na saa hizo mi have no even problem with him going. Ingekuwa na safiri if the country is stable, tungekuwa tunaelewana. But look at this nini chance in circumstance that the president is traveling while Kenyans are struggling and Kenyans are crying. Like saizi kuna watoi hawaja report form 1, wamekosa basari, wamekosa namna ya kwenda shule, and then now your president is in Dubai. Honestly, doesn't make sense. Kwani watu wenye wana advisingi president wanamuadvisingi aje? Hata akienda basi siafiche off cameras.
Acha nikuulize
Mwananchi asiende. Unajua president anaweza travel na tusijue na itatuuma juu hatujui. Maana manze umelala njaa alafu unaambiwa president ako Dubai.
Acha nikuulize swali. Wewe ukitaka ku advise President Mr. Ruto na akwambie mambo ni matatu, wewe utakubali?
Ni kitu naweza namwambia. Mara ni watatu.
Akwambie mambo ni matatu.
Unatumwa mbinguni.
Eh, wewe utakubali? Unaweza mwambie kitu?
I mean, naweza mwambia, by the way, I cannot be intimidated by speaking the truth. Let me just be honest. I will never be intimidated. If speaking the truth will make me die, I let me die. If speaking the truth will make me go to prison, let me go. But at the end of the day, I have to tell the president, manze, the country is not going on well. I am a youth. I speak to youths every day. I communicate to them. I represent the youth. They expect me and my voice so that I can represent them. So I have to tell the president, manze, hufanyi vizuri.
But you can't outshine your boss.
Traveling when the country is in crisis, you're not doing right.
You cannot shine your boss.
I am not outshining him, but I'm telling him the truth. You see, mzazi babako anaweza vaa trouser vibaya na uone hapa nyuma ni kama amejipupulia. Hautaogopa kumwambia dadi umepupu, juu unaona akienda hivi Ni aibu.
Ni aibu.
Utamwambia dadi, angalia hapa nyuma kwa mfuto kuna kitu. That is what people are telling. When you see people heckling the president, they are communicating. These people are communicating.
That's true.
It is a way of telling the president that things are not right. What do you want Kenyans to do? Unataka wamwambie aje?
Unajua Wakenya kumwambia is their democratic right. Kumwambia.
No, I'm asking you, unataka Wakenya waambie president aje things are not right, isipokuwa if not heckling?
Hiyo ndio the best way.
Because you see, there are so many people who are afraid to come out like we usually do as youths and come out and speak and call the press and say, "Oh, our country is not doing this." But there are people who are afraid of telling the president, manze, hapa ni kubaya. Somebody is like, nitaambia the president nishikwe niwekwe ndani. But now those people are those people who are heckling and telling him, "Mr. President, things are not right."
Sasa tukiongea hii maneno ya foreign trips, eh?
Ebu ongea as we conclude.
Ah, hii maneno ya foreign trips, eh? Mimi sijaona kitu imesaidia Wakenya. Juu Ruto anatuambia anaenda kutafutia makazi wapi? Abroad. Hii inaitangwa brain drain, eh? Unatoa maprofesa hapa unawapeleka Dubai.
Mi hata nashangaa ni kazi gani professional ziko Saudi Arabia.
Ni mboch.
You know, honestly, Mboch.
Hiyo ni mboch.
You take somebody with a degree, mzazi amekopa loan, amepata grade yake mzuri, amesoma very good profession yenye inaweza saidia nchi in manufacturing, in managing the state to become stable, and then all of a sudden you tell that person ati niko na kazi ya mjengo iko Saudi Arabia.
Eh, ni uboch. Eh, aenda akafanya uboch. Ah, hiyo iwezi. Alafu hii Citizen naona ni ya kukata rika.
Eh?
Kama una pesa unajipanga. Hivyo ndo naona.
As we conclude, what can you tell our MPs? Because now they have resumed back to parliament. The bills are there to be discussed. Kuna housing levy na kuna nini, the e-citizen. What do you tell your MP? Ama unaweza taka kuambia wabunge wote aje? Because generally when I speak, I speak about the MPs wa Kenya mzima. I don't like addressing my MP.
Ah, ile kitu naweza kuambia wabunge wetu ni kitu moja.
Pale bungeni mmepelekwa na Wakenya. Mwende mtetee Wakenya. Msiangalie tumbo zenyu. Unajua the moment nimeanza kuangalia tumbo yako, utakumbuka kama niko hapa kando.
True.
So maneno ya Citizen ni kitu ya kwanza mnafaa miweke chini. Yaani ikuwe pronounced dead on arrival.
True.
Hii maneno ya housing levy. Brenda, mi mahali nimetoka nikakuja hapa, nimetoka, sijatoka kwa kichaka, nimetoka kwa nyumba. Kitu ya kwanza nataka kwanza nishibe, uniambie utanijengea. Sijui wabunge wetu, sijui saa zingine yani acha nisiongee vibaya, lakini wabunge wengi wameweka tumbo zao mbele. Wanataka kuonesha mkubwa tunafanya kazi. Lakini at the end of the day, hiyo house levy itafinyilia mimi na wewe na wengineo wenye huoni hapa. So mimi nataka kuambia wabunge, kama mna discuss issues, mkuwe kama Wamuchomba. Anaambia president the reality.
Reality. Si kumsugarcoat ati, oh, because you have favors and you maybe you feel saa zingine, oh, the president. Alafu kuna kitu nilisikia na mtu akisema si ati watu wajui ni mbaya, but somebody anaogopa ataambia president this is wrong, upate kama kona property imekuja imegongwa. And that's why I'm telling the youths now who are like me, who have nothing to lose, come out and speak, because now as we have nothing to lose.
Sir, this is the best moment ya kuambia Ruto kweli. Na hao MP wetu, unajua pale kuna vibaraka. Mtu anataka kila wakati aingie kwa koti
And the slay queens who are given nomination on certain favors.
na mtu anafikiria atakanyanga watu vichwa.
So what I'm saying, for me, my message to the MPs when you go to parliament, and today, particularly today when the motions are being tabled, ensure that you represent the will of the people, the people who elected you, the people who gave you that position. Ensure that every word you make in that parliament, it represents your people. That person, that mama mboga who is sleeping outside, hapo ako kwa kibanda mahali alikuchagua, mwenye analala njaa, represent him or her. Unanielewa? Represent that boda boda guy that who voted for you, aliamka asubuhi akakuvote, akakutrust na vote yako. Just do that. Ensure that that person umemrepresent to the point that when it comes to 2027 hana doubt anakurudisha. Because let me tell you, our MPs, Kenyans are watching and we are very keen. Because nimeona wengine hata wanasema ni sisi tunawaharibia jina. Wengi walitoroka wakasupport finance bill, wakaimpose taxes kwa Kenya. Saizi ndo wamejua aya tulikosea. Because saizi wa Kenya si wajinga. And let our leaders to be very careful, because hii generation yetu si watu wanaambiwa vitu, si tunajisikilia na maneno na masikio zetu na tunajiinterpretia. So whatever you do, we are writing, we are taking notes. Actually mi kitabu yangu nakwanga nimeandika makosa hapa, nimejaza makosa ya Gachagua na Ruto. I have written them down. When he makes a mistake, I write down so that akinidanganya tena I review. Niko na reviews hapa, nauliza, "Hey, Mokoro, siku fulani si ulisema hivi na hivi?" You see, hii ni generation yetu, tuna counter vitu, tunaangalia ni nini inaendelea kwa nchi yetu, and we are very keen, because at the end of the day, we the youths, we need a country. We are very hardworking, by the way. I heard the daughter of the president akisema we are lazy. We are not lazy, we only lack opportunities. So I am saying that we as Kenyans and as youths, that we are very keen, so that when our MPs goes to the parliament, kindly make sure that you represent the will of the people, the people of Kenya at large. Hata kama wewe ni MP na uko Garissa, make sure you speak to represent that person who is in Kibra, that person who is in Mathare, so that we can save our country.
Sasa mimi ndo tumalizie hiyo, mimi sina shida na MP wa Azimio. Wale niko na shida na wao na wa Kenya Kwanza. Kitu ya kwanza, hii maneno ya cost of living.
MP wa Kenya Kwanza ni worshiping. I was telling the MPs of Azimio because they are the only sober people. Kenya Kwanza MPs are not sober. They are worshiping their boss. So they will do according to what their boss tells them. If their boss tells them pass the housing bill, tick. Akiambiwa eka eCitizen, hata tangalia hata jirani yake. In fact, let me tell you, some of the MPs who are even supporting that eCitizen, their families are illiterate. They don't know even to write. Mtu ametoka huko Turkana, hajui kuandika, anakuja anamwambia, "Oh, Mr. President, do this and this." Ajali hata familia yake.
Kweli.
So I'm telling you, they're not doing that because they want. They're doing because they are worshiping and protecting their interest. So what we are addressing the MPs, we were addressing the Azimio MPs because they are sober. So that when they go to the parliament, they represent the will of the people. As always, Baba has always told you, Raila has always Been telling us that represent the will of the people, not your stomachs. So that is what we were passing the message to Azimio MPs.
Not the other ones.
Ah, the other ones, see who now? Who do you address in Kenya Kwanza? They're not sober.
Nikiangalia mtu wa huko kwetu kama Kawaya. Naona huyu mtu Anachoka.
Unachoka.
Juu sasa huyo mtu yeye ako kwa mambo ya stima. Na kwao watu wanatumia bado candles. Hata si candles, koroboi. Na huyo mtu ana represent nini ya energy kwa bunge.
Thank you, thank you, Kenyans. This is the show, the Brendah Kangai Show. It has ended. Kindly comment, like, share, and be watching each and every day. We'll be having a new episode about our country is going. If you'd like to join the show, kindly send me a DM and I will invite you. No matter the tribe, no matter the color, no matter the gender, we are here to discuss issues that are affecting our country. Thank you so much.